Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ujumbe mfupi tukiwa ni siku ya Jumatano saa 11 dakika 54, 12 kasoro dakika 6. Ni muda muhimu sana kuelekea dua yetu. Taratibu za dua inshallah kheri. Tutaanza magharibi salatul haja kwa kila atakayehudhuria. Mtachukua udhu, alafu mtasali rakaa mbili, nia ni salatul haja, alafu utatia nia, Mwenyezi Mungu na kuomba majini wanaonisumbua mwilini wote waondoshe, uchawi nilorogwa niondoshee, niondoshee hasad kupitia sala hii, kwa sababu sala inamdhalilisha shetani, insha Allah yataondoka. Baada ya wakati huo sala hii itaisha kama saa 2:30. Itakuwa ni sala ambayo ndani yake kuna juzuu mbili. Lakini baada ya hapo tutapumzika, tutalala mpaka saa 7 kamili. Kukishafika saa 7 kamili, vitabu vitakavyosoma usiku ni hivi: Adhiyatul Mukhtara li shahr Ramadhan, Adhiyatul Mukhtara al-Mubaraka li shahr Ramadhan al-Karim. Kuna adduau mathura nyingi kama mnavyoziona hapo. Dharura ya kameramani wetu ameondoka bila kutuaga, hatujajua amefika wapi, kwa hiyo ametucheleweshea hii taarifa. Kwa hiyo tutavumiliana. Sasa taarifa muhimu, wakati ule wa dua tutatoa kama dakika 5 kila mtu kutia nia. Tutaweka nia madhubuti sana, na kila mmoja yule ambaye kama anakuja kuomba dua kwa ajili ya mahusiano mathalan au ndoa iliyotetereka, jitahidi kusoita kwa usiku huo umeniandalia lile jina lako, alafu nikianza tu pale kutia fatha, basi utanikabidhi lile jina lako. Alafu usiku tutaanza kutawassal na majina matukufu ya Allah. Lakini pia atasaliwa Mtume mara 10,000 takriban kwa mzunguko wa watu tuliokuwa nao. Lakini pia sawa bin sawia adhkar tofauti tofauti zitatumiwa. Lakini pia tutasali raka 8 salatul haja, salatu tahajjud, lakini pia salatu tasbihi zitasaliwa, lakini pia salatul witr, lakini pia salatul haja ndio itakayofunga mambo usiku huo. Kisha baada hapo tutafunga na salatul witr. Lakini pia tutamwomba Mwenyezi Mungu katika salatul haja, tutalia sana. Lakini pia tutasali baada ya hapo alfajiri. Baada ya alfajiri tutaamka na saumu insha Allah, na saumu. Kisha itafika Alhamisi usiku tutaftari. Lakini siku ya Ijumaa ni siku kubwa, ni siku ya hudhur ya watu wengi. Pale Ijumaa tutafanya kichinjo. Kila yule ambaye, maanake tutachinja saa 4 asubuhi, alitasaddaka kwa ajili ya kuchinja, aseme maneno haya: inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ni sunna unapochinja kusema maneno hayo. Na jambo la kuchinja ni jambo la wajib. Ukishamaliza kusali, asema fa idha faraqta fansab wa ila rabbika farghab. Ukipata fursa jitenge na kwa Mola wako jipendekeze. Unajipendekeza vipi? Kwa kusali. Na kuswali usiku pia ni amri. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa qumi laila, yani qum bil laili, sali usiku. Sasa ukishasali ile ni maombi. Maana sala hiya alwasilatu baina alabdi wa rabbih. Sala ni mawasiliano, ni jawala, ni itisalat, ni connection kati ya mtu na Mola wake. Na rehma za Mwenyezi Mungu zinamwelekea mja kwa wingi anaposali. Sasa basi, ahamu shay, kitu cha umuhimu zaidi na kinachotakikana ukishamaliza kuswali, kinachofuatia ni kuchinja mnyama. Ndio pale Allah asema fasalli lirabbika wanhar.
Swali kwa ajili yake Allah Mola wako, alafu chinja mnyama. Itoshe insha Allah video hii. Yule ambaye hakuorodhesha majina yake kwa haraka atumie hii fursa, lakini yule ambaye hakuituma pia sadaka yake anaweza akatumia fursa kama hii. Sisi ni kama mishale, tupo kwa ajili yenu. Karibuni kwenye dua hii. Tunahitimisha Shaabani hivyo, lakini Mwenyezi Mungu akipenda Ramadhani tutafanya dua sana sana na tutaitangaza dua kubwa zaidi ya hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kila yule ambaye amejoin katika dua hii, Mwenyezi Mungu ampe mafanikio tele, ampe mafanikio mazuri ya nguvu inshallah. Tunakupendeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sisi tufanikiwe kuendesha dua yetu hii. Lakini pia jengine kwa umuhimu wake inshallah, dua hii itafanyika Buguruni Rozana, haitofanyika nje ya mji, na sababu za kiusalama mpaka saa 5 inshallah tutaruhusu watu kuingia. Baada ya hapo mageti yatafungwa, lakini kila atakayehudhuria dua hii sharti alifika mapema mchana na kuorodhesha jina lake na kutiwa katika usajili. Yule ambaye alichelewa, basi tunamwomba awasiliane nasi. Hii ya magharibi maana ndo wakati huu atakuwa ameikosa, lakini ya usiku ataipata. Mwenyezi Mungu atusaidie sana na atusamehe pale ambapo tumeteleza. Na hii dua yetu, shabaha yetu, tunataka Ramadhani iwe njema kwetu. Kwa dua hii tupelekwe Maka, Umra. Kwa dua hii tuenjoy, tupate nguo za sikukuu Ramadhani. Kwa dua hii tuendelee kubaki katika laini ya dini. Wallahu waliyu tawfiq. Akhikum Uthman ibn Maik, wassalamu alaikum warahmatullahi